We have followed this money from the time Pan Paper fell up to date. Maisha hii imekuwa ngumu, watoto wengine hawajaenda shule, wengine mabibi zao wametoroka, watu wako mapweke, but now we are hoping the families will come together. So we are grateful for having accomplished all that we have been crying for over this period. Now I wish to tell our people, we thank the government, and particularly our brother who comes from this end, Dr. Mukhwana, has had a good hand, the speaker and our area MP, for all those effort, combined effort they have put for us to acquire, to get this money.
Familia zimeumia, kusema tu ukweli, nyumba zimesambaratika. Kuna wamama wenye I mean, wazee wenye walikufa kwa sababu ya kukosa. Unajua wamama, wazee ndio wanakuwa na stress mingi. Sasa katika hali ya kuishi, wengi wamekufa, wamewacha familia, mama hawezi kujimudu, watoto wamehangaika sana. Most of the children have suffered. Some of them have not even gone to school. Some, na watoto walikuwa werefu. Unajua 18, 17 years ni muda mrefu, na kuna mimi naomba tu ya kwamba there is even another way of mending these children. Kwanza mimi personally I can start a center na watu wanisaidie, we mend these children and their families so that they are able to cope even for the future.
Na serikali imesema kwamba hizo pesa zitalipwa kwa account ya mtu, haitaletwa na kikapu alafu mimi nianze kugawa. Nikiona sura yako na kupatia kidogo, nikiona sura yako ni mzuri na kupatia mingi. Hapana, pesa zitaenda direct kwa account za watu. And that is why tutahitaji wale ambao pengine walipoteza wazazi wao ambao walikuwa wanafanya hapa, ni lazima tujue hiyo pesa, kwa sababu haitalipwa kwa marehemu, italipwa kwa nani, na tukue na account zao. So hivyo ndivyo tutashughulikia hiyo kazi.
Shida ile tulikuwa nayo, tulichukua factory tukapea Rai na tukaweka ban, tukaban logging ya miti. So nimekupea factory lakini nimefunga hauna raw material, na nafikiri hiyo jambo imejadiliwa ikaenda mpaka cabinet, ikaifika mpaka Nairobi, na mnajua ya kwamba mwaka huu mambo ya ban ya miti imetolewa. Kwa hivyo saa hii hii factory vile tunasimama hapa, wako na access ya kupata miti ya kutengeneza makaratasi. So tuko hapa kuassure ya kwamba ile raw material ambayo walikuwa nayo shida, saa hii hiyo sio shida tena. Tangu hii factory kwa sababu ya hiyo log burning ya logging, nafikiri walikuwa wamejaribu mambo mengine ya kutumia makaratasi ya kuokota kutengeneza paper. So nimeona nimetembea ya kwamba tangu waingie hapa wametengeneza, wameleta mashini karibu tatu mpya, moja ambaye inatumia ile makaratasi ya kuokota okota. Lakini sasa tunataka walete mashini kubwa na tumeelewana namna hiyo that within one year tutakuwa na mashini kubwa ya kutumia miti, kwa sababu sisi kama nchi tunajua ya kwamba tuko na upungufu wa packaging paper. Saa hii vile tunaongea namna hii, karatasi mingi tuna import kutoka Egypt, tunatoa Switzerland, tunatoa Sweden na nchi zingine. Tuna wale workers walikuwa hapa 1345. Wakati niliingia kwa ofisi kama PS nilipata hiyo list ya wale former Pan Paper employees ambao walikuwa wamefanya kazi hapa, vile factory ilikuwa privatized, wakawekwa kando na walikuwa wajalipwa kutokea mwaka wa 2009. Nataka kuconfirm ya kwamba katika budget ya mwaka huu tumeweka milioni 230, 230 million to compensate the workers, former Pan Paper employees. Already the process ya kuverify, wengine Mungu aliwaita, so we already have a committee working under the DCC Bwana Yegon. They are collecting all the documents ya wale watu walikuwa hapa, payslip yao ya mwisho na mambo mengine, and we are giving them one week wamalize hiyo kazi ya verification ili hiyo pesa itoke, tulipe wale wafanyikazi ambao walikuwa hapa. Tumeongea mambo ya capacity na tumesema ndio hii factory hata kama tuna revive inakuja polepole. Tumeongea na chairman Rai hapa ya kwamba hii community ambayo hii factory iko hapa wamezoea kukula hapa. Hata sasa kama iko chini, Tunataka kama vijana wetu ambao wako kwa TVET institutions wakuje wafanye ile kitu inaitwa attachment na internship hapa. Ili tujue ya kwamba kama mimi niko Sangalo, nini Bungoma National Polytechnic, niko Kisiwa na nafanya mambo ya mechanical engineering ama mambo ya electrical ama technology, wanaweza pata nafasi pia. So the management itafanya hiyo kazi ili tuanze kufaidi vijana wetu ambao wanataka kusomea mambo ya teknolojia na industrialization, because we want to build the capacity ya hiyo area.
Najua ile wazee, labda mwingine yenu ni kijana sana, labda hamjui. Zamani ilikuwa lori sijui 200 300 ilikuwa nalete miti hapa kila siku usiku na mchana. So kufika kutoka 2018 February mpaka juzi ilikuwa hakuna uwezo ya kulete kuingia kwa Kenya Forest Service kulete miti. So kila mtu anasema, "Oh, Rai amechukua factory aitengeneze karatasi." Lakini shida ilikuwa sasa kama raw material na miti haipatikani, ningetengeneza karatasi na nini?
Serikali karibu tatu hapo nyuma. Leo tuko hapa kutangaza kama serikali that the government has allocated money to compensate and pay former employees wa Pan Paper. Ndio mimi tukiwa hapa ni kuomba tu PS, one, we must ensure kwamba this process is open, this process is transparent, and this process is made, everybody is made aware. And that's why lazima Mheshimiwa PS to make sure kwamba tuna publicize kwa magazeti, kwa maredio, ili kila mtu ambaye alikuwa affected na inafaa benefit ana benefit. Cha pili pia tunataka tukuombe all the agencies ambazo zinahusika in terms of dispute resolution zi expedite process ili tusikue na shida yoyote ama mtu yoyote awache nyuma kwa sababu sijui alienda kwa koti, sijui alienda kwa ofisi gani, documents zake zikuwe certified na zikachelewa. We want to ensure that this cooperation among all the agencies ili tufanye process very fast, verification iishe na watu ambao walifanya kazi hapa Pan Paper waweze kupata pesa yao, na wale ambao maybe waliaga wakatuacha, familia zao ziweze kupata pesa yao.